Basi tutaendelea hapa. Unafikiri ni faida au fursa gani za kipekee zinazojitokeza kwa watu wanaojifunza Kiswahili? Yaani fursa gani za kipekee au faida zinazoweza kujitokeza kwa watu wanaojifunza Kiswahili ambao pengine hawakutarajia?
Naweza kuongea kulingana na uzoefu wangu tu. Mimi nimeona hata kama hapa Marekani, kwa hiyo kama kuna watu wote ambao wanasikiliza ambao wanaishi hapa Marekani, nafikiri kwamba nilishangaa nilivyoanza kujifunza na nilivyoweza kuongea Kiswahili vizuri. Kulikuwa fursa nyingi sana za kazi. Nilikuwa mkalimani kwa muda kidogo. Pia kama nilivyosema, mimi ni mwalimu wa Kiswahili sasa hivi.
Ndiyo. Ndiyo, hongera sana.
Kwa hiyo ndio, asante. Na pia hata kwa mtandao wa kijamii kama tulivyoongea, nimeweza kupata watu wengi kwenye TikTok ambao wanapenda kuangalia content yangu, na tena inanisaidia hapo kujifunza zaidi kuhusu utamaduni na kuwasiliana na watu na kufanya mambo kama haya ambayo tunafanya sasa hivi, kufanya podcast ili kujifunza zaidi, kujifunza vitu vipya. Kwa hiyo hizo fursa za kipekee, wakati mwingine inaweza kuwa kazi, wakati mwingine hata inaweza kuwa kwenda Afrika Mashariki kupata uzoefu fulani hivi kama nilivyofanya. Niliweza kuenda Tanzania kusoma Kiswahili kwa miezi 2. Hiyo pia ni fursa kubwa, na pia fursa za kujifunza vitu vipya tu na kuwasiliana na watu wapya.
Ndiyo.
Nafikiri, najua kabisa nisingalijifunza Kiswahili, kuna watu wengi ambao nisingaliwafahamu. Kwa hiyo na hao watu wameleta thamani sana katika maisha yangu. Nimehisi upendo sana wakati ninapokuwa naongea nao. Kuna watu wengi tu ambao nasikitika kufikiri kwamba nisingalijifunza Kiswahili, nisingalifahamu, nisingaliwafahamu. Kwa hiyo yeah, ni hivyo tu, wakati mwingine kazi, wakati mwingine kusafiri, kuwasiliana na watu wengine.
Ah, ah, vizuri sana.
Kwa kweli hujui fursa ambazo utaweza kupokea.
Ya, ndiyo kweli kabisa kama ulivyosema, inaweza kuwa kazi, kuwasiliana na watu, na mimi binafsi nimeweza kufuatilia ukurasa wako wa TikTok na nimeona unaongea vizuri sana Kiswahili na vile vile watu wengi sana wamekufuata, wangependa kusikiliza kutoka kwako, wangependa kupata faida kutoka kwako, na unaweza kushiriki ujumbe wako kwa watu wengi sana.
Mm.
Nimeona video yako imekuwa maarufu sana na vile vile nimefuatilia podcast zako pale na ninaweza kusema tu hongera, na vile vile kuongezea kuhusu kazi, pengine wakati umejifunza Kiswahili, umeongezea lugha yako, unaweza kupata kazi mbalimbali pengine za kuwa mkalimani, kazi za katika ubalozi, kazi tofauti tofauti, na inaweza kubadilisha maisha ya mtu vile vile.
Mm.
Yaani Kiswahili huku tunasema Kiswahili ni mali. Unajua mali?
Mhm.
Ya, inaweza kuwa mali yani yoyote, yani si tu mali ya pesa, lakini pia ni mali kuonyesha kwamba ni kitu ambacho kinaweza kukusaidia kukuathiri chanya katika maisha yako.
Ndiyo.